Ningependa kuanza na mada namba 1 ya kwamba sisi kama Waislamu tumefungua leo na tunawakaribisha wote katika nini ya Islam.
Umefungua shule ama umefungua nini? Enda kwa mada bwana.
Nikianza na mada namba 1 ya kwamba Kalonzo Musyoka tumeona akisema eti yeye atajoin madaktari katika maandamano yenye inafanyika saa hii. So sisi tunataka kujiuliza, je, Kalonzo Musyoka anaweza kuleta maandamano katika Kenya yetu kama ile time yenye Raila Amolo Odinga alikuwa ana organize maandamano, Kalonzo Musyoka kuona tu tear gas mbio hadi kwa nyumba yake. Sasa saa hii anasema anaweza leta maandamano asaidie madaktari. Sidhani kama Kalonzo anaweza leta maandamano katika nchi yetu ya Kenya. Na maandamano without Raila Amolo Odinga, hiyo sio maandamano, hiyo ni mchezo ya kuku na panya. Kwa hiyo Kalonzo Musyoka, ukinisikia vizuri, najua una target 2027. Sasa hii ndio time yako vizuri, hii ndio wakati yako vizuri kuonyesha sisi wananchi, sisi wa Kenya, unaweza organize maandamano hadi iende successful. Na ukileta maandamano madaktari walipwe 2027 tunakuingiza hapo chubulu. Nimemaliza hapo. Ningependa kuambia nani? Ningependa kuambia au Mr. William Samoei Ruto ya kwamba unasema ya kwamba hauna pesa ya kulipa madaktari, na wewe umeshinda ukisafiri, kofi yenye unaletewa katika ofisi yako na Gachagua wako, hiyo kofi ni pesa mingi. Kofi yenye inaweza lipa madaktari, unakunywa kofi ya bilioni moja moja wewe na Gachagua.
Wachana Gachagua.
So ningependa kuambia Mr. William Samoei Ruto ya kwamba lipa madaktari. Saa umefunga ya bilioni 10. Umesafiri katika nchi yetu, katika nchi za nje mara 2,100. Kwa hiyo tunasema hivi, hizo pesa unatumia kusafiri nayo, hizo pesa unatumia kuleta kofi unakunywa kwa ofisi yako, hizo pesa za tax zenye umekuwa ukichukua nao Kenya, chukua hizo matax ulipe madaktari waache kugoma, kwa sababu sasa watu wanagojeka na hakuna jinsi wanaweza tibiwa, kwa sababu William Samoei Ruto amekalia pesa ya wananchi na ameongezea bibi yake msara, akaongezea bibi ya Gachagua msara. Kwa hiyo sisi tunakataa na hii maandamano ya madaktari. Nyinyi kama mnataka maandamano iende successfully, tuite tu join maandamano, kwa sababu hii ni mchezo. Hao watu lazima watoe pesa kwa mfuko zao wawalipe, na sisi kama wananchi tutibiwe.